Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA imesema iko tayari kushirikiana na Taasisi ya Usimamizi wa Kodi ya Shandong iliyopo jimbo la Shandong nchini China kwenye mambo muhimu yanayohusu ukusanyaji wa kodi kwa njia za kidigitali. Hayo yamesemwa na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar CPA Yusuf Juma Mwenda mara baada ya kikao na watendaji kutoka Taasisi ya Usimamizi wa Kodi ya Shandong kilichofanyika Jumatatu ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2024 makao makuu ya ZRA Mazizini mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Kamishna Mwenda amesema ZRA iko tayari kushirikiana na Taasisi ya Usimamizi wa Kodi ya Shandong katika maeneo makuu mawili, huku akiyataja maeneo hayo kuwa ni kuwepo kwa mahusiano ya kikazi kwa vitendo baina ya taasisi hiyo na ZRA, sambamba na kukubali mwaliko wa kuitembelea taasisi hiyo yenye makao yake makuu katika jimbo la Shandong nchini China kwa lengo la kujifunza namna taasisi hiyo inavyofanya shughuli zake ikiwemo ukusanyaji wa mapato kwa kutumia mifumo ya kidigitali. Kwa upande wao, watendaji kutoka Taasisi ya Usimamizi wa Kodi ya Shandong wamemshukuru Kamishna Mkuu wa ZRA kwa mapokezi mazuri yenye ukarimu ndani yake, pamoja na kuahidi kushirikiana na ZRA katika masuala muhimu ya kusaidia ukusanyaji wa kodi ikiwemo kufanya tafiti za kikodi na kuona namna ya kuunganisha mifumo ya kikodi kati ya ZRA na Taasisi ya Usimamizi wa Kodi ya Shandong. Naye mwakilishi mkazi wa kampuni ya Linghang Group iliyopo nchini China, ndugu Nasoro Rajab Dachi, amemshukuru Kamishna Mkuu wa ZRA kwa kuwapokea vizuri wafanyakazi wa Taasisi ya Usimamizi wa Kodi ya Shandong na kuwaelekeza namna ZRA inavyofanya kazi ya ukusanyaji wa kodi.
Na leo tumepata wageni kutoka Tax Administration ya Shandong. Tumekuja kuwaona ZRA, Commissioner wa ZRA, na tunamshukuru ametupokea pamoja na short notes. Na kikubwa walichokuja nacho wageni wetu ni kwamba wanataka kujua tax system iliyoko Zanzibar ili wailinganishe na ya kwao na waweze kuwa na mpango wa tax ambao utawezesha nchi zote mbili ku advance katika masuala ya digital taxation. Hii ni muhimu sana kwetu kwa sababu itasaidia wafanyabiashara wanaofanya biashara China na wafanyabiashara wa China ambao wanafanya hapa Zanzibar. Kikubwa ndio hicho, na mkutano umeenda vizuri. Kumekuwa na makubaliano ya ushirikiano ambao kutakuwa na masuala ya training kwa pande zote mbili.
Jumla ya wafanyakazi 7 wa Taasisi ya Usimamizi wa Kodi ya Shandong wamefika makao makuu ya ZRA Mazizini mkoa wa Mjini Magharibi kwa ajili ya kufungua milango ya mashirikiano kati ya taasisi hiyo na Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Kutoka hapa Mazizini, makao makuu ya ZRA mkoa wa Mjini Magharibi, mimi naitwa Yahya Said kutoka kitengo cha habari, uhusiano na huduma kwa walipa kodi. Tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.